The Ottoman series ndani ya Kiswahili TV. Basi ndani ya The Ottoman matukio ni mengi, lakini haya ni machache kati ya mengi niliyokusogezea ili uweze kuyajua. Usikae mbali sana na tamthilia kali inayokwenda kwa jina la The Ottoman. Kwanza, kama bado hujasubscribe channel hii, basi ndio time yako ya kusubscribe, kisha bonyeza kengele pindi tukudondosha hapo miendelezo ya kiburudani au tafsiri za tamthilia mbalimbali unakuwa unazipata kiroho safi. Basi tamthilia ya The Ottoman imeweza kuendelea, na ndani ya The Ottoman tumekuwa na vinara wawili ambao ni kijana yetu ambaye anajulikana kama Osman ambaye ni mtoto wa Ertugrul Bey. Lakini pia tuna mwanadada ambaye tunamjua kama Balahatun, naye Balahatun ni mtoto wa kiongozi mmoja wa kabila la Watakfuru, lakini wameingia katika mahusiano na wanaonyesha kupendana na wameshaweka wazi kabisa mahusiano yao, na wako katika harakati za wazazi kuweza kukutana na kuangalia utaratibu unakuwaje ili vijana waweze kuoana, kwa maana wamekuwa wanapendana. Lakini katika mahusiano yao wanakutana na vita mbalimbali. Ikiwa basi Osman kuna mabinti katika kabila lake wamekuwa wanampenda na wamempa Balahatun vitisho vikali kuwa inatakiwa uachane na huyu kijana maana unamletea balaa. Lakini Balahatun ameonyesha msimamo kuwa kumpenda Osman na amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa alimwambia Osman, mahusiano yetu yanaonyesha tunapendana kweli, lakini njia inaonyesha ni ngumu, lakini nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kuwa tunapiga hatua, tunavuka katika safari tunayoiendea. Yapi mengine yatakayojiri ndani ya The Ottoman? Vipi mahusiano ya Osman na Balahatun yataishia wapi? Yote yatakayojiri ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako. Karibu sana Kiswahili TV.